Karibu mtoto wa Kilifi. Welcome.
Asante sana. Asante sana mstahiki gavana, naomba tumpigie makofi bwana gavana. Basi ni kutambua wewe kwanza, mstahiki gavana Mwalimu Mutahi Kahiga, katibu mwenza Ann Wang'ombe, County Commissioner Bwana Nicholas Biwott na CEOs wetu warembo kabisa, CEO wa NGEC Dr. Ngina, PhD, mathematician, na CEO wa National Youth Council, mawaziri wa county, chief officers, director na vijana wenzangu. Vijana power! Hapana bwana, kwani nyinyi mnaishiwa power mchana? Vijana power! Hiyo si power bwana, hiyo ni kibiriti. Vijana power! Vijana power! Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Fikirini Jacobs, mimi ni katibu wa vijana katika Wizara ya Vijana na Michezo inayoongozwa na waziri wetu anaitwa Salim Mvurya katika serikali hii ya Mheshimiwa Dr. William Ruto. Na niseme wazi hapa kwamba najivunia kwamba nikisimama hapa mimi ndiyo kijana zaidi kuwahi kuwa PS katika historia ya taifa la Kenya. Na hii governor ndo sababu nilipopata barua ya mwaliko kwamba mimi nikuje hapa katika hii summit ya vijana ya kaunti ya Nyeri kupitia huyu waziri wa vijana, nilisema ni muhimu katikati ya hafla nyingi sana, lakini nikuje ili tuweze kuongea na vijana wenza, tutiane moyo ili katika siku za usoni tuweze kuona vijana pia wamefaulu. Ndio maana mimi nimekuja. Na Your Excellency, kwanza pia nipongeze sana huyu waziri wako. Waziri wako huyu Esther. Nilipoingia kama principal secretary wa State Department hii ya youth, nilisema lazima tutengeneze philosophy moja katika State Department. Na ya kwanza ikawa ni kwamba kutambua jukumu la vijana katika serikali. Jukumu la vijana tofauti na majukumu mengine ya kiserikali ni tofauti sana. Kwa sababu ukiangalia katika katiba kuna barabara hapa Nyeri, utasikia hii barabara ya county. Utaenda mahali kwingine utapata hii ni barabara ya serikali ya kitaifa. Utaenda mahali utapata hii responsibility ni ya national government. Ukapata nyingine ni ya county government. Lakini ajenda ya vijana katika taifa la Kenya haijagawanywa kwa misingi ya serikali ya kitaifa ama serikali ya county. Kijana wa taifa la Kenya ni mmoja na anategemea huduma kutoka mahali popote pale, aidha ni kwa serikali ya kitaifa ama ni kwa serikali ya county. Ndiyo maana nikaandika barua kwa magavana wote kupitia waziri wangu, tukaomba tukae na waziri wote wa vijana in all the 47 counties pale Naivasha. Na kati ya mawaziri wote waliofika mapema kabisa na hata wakalala hapo baada ya mkutano, wa kwanza alikuwa ni huyu waziri wa vijana kutoka hapa Nyeri. Na mimi nikasikia raha sana kwa sababu ni kweli kwamba katika serikali ya kitaifa kuna miradi mingi ya vijana inaendelea. Inaweza ikawa kaunti nyinyi hapa mko na budget kama hiyo ama mkawa hamna budget kama hiyo. Tusiposhirikiana na kaunti na waziri wa vijana hapa, nyinyi ndo mtapoteza. Ndio maana tunashirikiana na county government, recognizing that there is no youth for the county and youth for the national government. We have one youth of Kenya who deserve to get services from either of the two tiers of our governance in Kenya. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kwa sababu ya ushirikiano huu na nimesikia raha sana wakati tukiwa tumepata barua ya kuja hapa. I was to come here yesterday, lakini jana tukawa tuko na graduation ya vijana wetu kule Kenya Film School ambayo ni ya creative economy na iko chini yetu. Ndio maana sikuweza kuja hapa, na nikawa nakuja hapa nikifika njiani pia nikapata ripoti ya yule dada yetu mdogo anaitwa Truphena Muthoni ambaye amevunja rekodi ya kidunia kwa kuwa yeye ni wa kwanza wa kuukumbatia, kwa Kiswahili sanifu, kukumbatia mti Kwa zaidi ya masaa 72 naamini. Sidhani kama ilifika 72 hours mkaisimamisha. Lazima iliingia na some seconds kidogo, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka nijiunge na ndugu zangu wote kama PSP wa State Department ya Youth, nipongeze sana dadangu. Alafu pia nisisitize kutoka na mfano wa Truphena kwa kila kijana ambaye yuko hapa. Mimi naomba unisikize ndugu yangu na dadangu. You know, the Bible says in the book of Habakkuk chapter 2 verse 3 that the vision of the Lord awaits for an appointed time. True or false? Si nimesikia pastor mtetezi hapa. We pastor umeenda wapi? Biblia inasema hivyo ama nimedanganywa bwana? Asante sana. The vision of the Lord awaits for an appointed time. Ni Mungu pia alikuwa amepanga wakati kama huu, siku kama hii ya leo, mumepanga hafla pia dada yetu avunje rekodi ambayo ni rekodi ya kidunia. Na mimi nataka niwatie moyo vijana. Mumeona Truphena alianza kidogo ya 24 hours, mara akaenda ya siku 2, sasa amekamilisha ya siku 3. Alianza chini lakini sasa amefika juu. Mkimwona vile akiwa anaingia hapa ameshikwa huku na huku, mwili umeisha nguvu, lakini jina ameliandika milele. True or false? Kwa hivyo ndugu zangu, pia msiogope, hiyo ndo njia ambayo tunafaa kushika. Na nimesikia raha nikisikia vijana wanasema fomu ni kujituma, na mimi nawaambia fomu ni kujituma zaidi katika hii dunia. Hakuna kitu kizuri ambacho kinakuja kwa njia rahisi. Soma historia ya watu wote, kwanza huyu mwalimu huyu ambaye yuko hapa, lazima utaona katika maisha yake alipitia mahali, akapitia mahali, lakini akaweka imani na amefocus, amefika. Mmesikia ushuhuda huyu Dr. Ngina na wengine hata PS. Hiyo ndo njia ambayo kila mmoja anapitia. Mimi mwenyewe I was in the nomination list of ODM, courtesy of the Right Honorable the late Raila Odinga. Nilikuwa number 1. Na I was very sure kwamba mimi nitaapishwa kama nominated senator wa youth. I was 100% sure. Nilikuwa nimenunua suti, nimenunua tie, suti 3 piece tena. Nimenunua tie na ngoja masaa. Lakini mpaka gazette notice iseme kwamba umeingia. Because nomination it is always prepared before the election day, lakini kujua mpaka gazettement lazima ifanyike after election. After elections tunajua kwamba gazette notice inatoka saa 8. Tumekaa sasa, mimi nyumbani huko Bamba, tumejivinjari hapo, tunangoja tu masaa. Gazette notice ikitoka, UDA, the majority party of the Senate, wamechukua kijana kutoka Kwale anaitwa Senator Raphael Chimera. Sasa ODM they must pick a female. Mimi niko hapo number 1, the female is number 2. Nikaja nikarukwa mimi, akachukuliwa senator anaitwa Hezena Lemaletian kutoka Samburu, akaenda kuapishwa bwana. Na mimi mambo ikawa imeharibika. But I remember that day I encouraged myself, something which I also want to tell you young people. Niliandika in my social media accounts and it is still there for reference, kwamba I will continue to clap for my friends until my time comes. Nikarudi mimi nikafocus. Vijana wangu wakakasirika sana, wakasema tufanye mapresi, sijui tufanye hivi na hivi, lakini mimi nikasema haikuwa wakati wetu, because the vision of the Lord awaits for an appointed time. Nikatulia hapo, nikatulia kabisa, kamalizia mambo yangu ya shule. Nikimaliza shule nikashikana na mheshimiwa governor anaitwa Mung'aro. Tulikuwa tumepanga maneno na yeye ya chama huko. Mheshimiwa governor gave me an opportunity. Akinipa opportunity, everybody of my friends and his friends wakasema, pana, you cannot give this big position, director of the Governor's Delivery Unit, County Government of Kilifi, to this young man ambaye ametoka graduation hapa. Huyu atafanya nini? Hajui kitu, hana experience, hajui kitu. Lakini governor namshukuru, akasema huyu huyu ndo nampa nafasi awe director wa Governor's Delivery Unit. Na nikaingia nikafanya ile kazi, na kazi mimi nilifanya. And that's what I also want to encourage you young people. If you get an opportunity to work, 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 work. Fanya kazi kabisa ili iwe referee, uwe referee kwa wengine ambao kesho watahitaji pia kuaminika. Na nikaingia county government ya Kilifi, kumetokea maneno, Mheshimiwa Rais amekubaliana na babangu hayati Mzee Raila Odinga, broad based imekuja, positions za PS zimetangazwa, mimi nikaangusha karatasi. In fact, I applied on the last day and I sent a friend called Ali in Nairobi. I scanned my documents, katumia rafiki yangu nikamwambia drop these papers on my behalf. And he did exactly like that. At least a gentleman I could trust.
Anaitwa Ali. He took the papers there. Mchezo mchezo, we applied 2,517 of us. 109 of us were shortlisted and my name was there. Ilikuwa kama namba 90 something hapo. Hiyo jina yangu. Lakini nikaweka focus. Nikaweka focus kabisa, politics nini nini kidogo. Kaenda interview na nikajipanga bwana interview sawa sawa. Nikaenda hapo interview na dictionary zangu kwa kichwa, nikajipanga maneno ya jukumu ya PS. Mimi nimefanya philosophy. I have a degree in philosophy. Lakini nimeenda hapa kuanza kuongea maneno ya hesabu, maneno ya asset disposal policy, maneno ya procurement policy. Nikajipanga hapo kidogo kidogo, nikapita, na nashukuru Mheshimiwa Rais akaniteua kuwa kijana zaidi katika taifa la Kenya kuwa PS. Nikaenda bunge, nikafanyiwa vetting, nikajibu maswali. Nilipomaliza kujibu maswali, sasa nashukuru Mungu nikapita. Tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu nikakula kiapo kama Principal Secretary wa State Department for Youth Affairs and Creative Economy, in which capacity I have come here. Kwa hivyo ndugu zangu, nawatia moyo. Nimewaambia fomu ni nini? Kujituma zaidi. Fomu ni kujituma zaidi. Kujituma, lakini kujituma zaidi. Focus kabisa. Huku utasifiwa, huku utarushwa maneno, wewe angalia huku. Focus kabisa. Ile inaitwa ruthless focus. Eka hiyo ruthless focus. Utafika mahali. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nawashukuru. Tumeshirikiana katika serikali kupanga miradi mingi. Nyinyi mnafahamu mradi unaitwa Nyota. Mmesikia mradi wa Nyota? Mmesikia mradi wa Nyota vijana? Wale vijana wako hapo wamesikia mradi wa Nyota, wainue mkono. Nataka niwaone ni wangapi wamesikia mradi wa Nyota. Asanteni sana. Nyota is a 20 billion intervention for the young people of 0 to form 4 level of education. Wale ambao hawakusoma kabisa, ama walienda primary mambo yakashindikana, ama wakamaliza, walienda secondary mambo yakashindikana, ama wakamaliza, but they did not go beyond form 4. Hao sasa ndo tumetarget kwa Nyota. Why? Because najua wale wasomi kidogo kama mimi wanasema, why are you bringing a project which is discriminatory? Mimi nataka niwaambie, in the history of this country hakujawahi kutokea mradi ambao unasaidia vijana kama hao ambao hawana elimu. Jamii zetu nyingi zinaona vijana kama wale kama wamelaniwa, na wanajua wengine wamekosa elimu si kupenda kwao, wengine labda wazazi walifariki, wengine wamekosa kushikiliwa na community, wamebaki nyumbani. Na ni vijana wa Kenya, wana haki chini ya katiba Article 55, pia wao tuwasaidie. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameleta hii project ya 20 billion, tushirikiane na vijana through business support, vijana wapate 50,000 for 70 youth in every ward of the 1,450 wards in Kenya, a total of 110,000 young people wapate business support. Wengine tuwafanyie on the job experience ambayo inaanza tarehe 19, lakini training itaanza tarehe 5 mwezi wa kwanza, where 90,000 young people will be put under master craftsmen and learn skills. Then they will be given certificates by NITA. And then we will also make sure we attach them for jobs, either locally or internationally through the labor mobility program. And the recognition of prior learning. Hapa kwa kijiji yetu hapa, hata hapa Nyeri Town, ukitembea saa hii, utapata vijana wengi ni mafundi. Anaweza akajenga nyumba, anaweza akatengeneza gari vizuri. Gari yako ikiharibika, wewe MCA unapelekea garage hapo, huulizi yeye karatasi. Ama nyinyi huwa mnauliza makaratasi mkienda garage? Haulizi, unaacha gari, jamaa anatengeneza gari, unaenda unaichukua. Sasa vijana kama wale wenye ujuzi, haina haja ya kuwatesa kuwarudisha darasa. NITA itawakalisha kuwafanyia assessment ya ujuzi wao ili wapewe certificate wasonge mbele. Inaitwa recognition of prior learning, targeting 20,000 youths through the same project ya Nyota. And lastly, we'll train 600,000 young people, na including our youth who are single mothers katika hii program ili wapate access to government procurement opportunities hii ya vijana, ili Your Excellency tuwe tumekusaidia pia, kwa sababu ukiangalia vijana wengi wako na makampuni hapa na wanafanya kazi. Ukiangalia makampuni yao na akaunti yao ya bank imepitia millions of money, lakini ukiangalia maisha yao wanaishi maisha ya maskini. Ukiangalia PWDs, akaunti zao za kampuni zimepitia pesa mingi, lakini kwa maisha yao wanaishi kuteseka. So unajiuliza, kama huyu amefanya biashara na amepata millions, hii pesa imeenda wapi?
Ni kwa sababu vijana hawana pesa, wanatumia certificate, alafu wakipata kazi kwa governor hii ya youth ya 30% procurement opportunities, wanapeana bwenyenye mwenye pesa, yule anachukua anawafinance, pesa ikilipwa wanatoa, yule anapewa 100,000, jamaa anachukua pesa anaenda anajenga nyumba, ananunua magari, anaendelea, kijana amebaki hapo. Amekuwa ni njia ya pesa ya mtu kupitia na kuenda. Ndio maana we want to train them and empower them so that you can be able to do this. Your Excellency, I don't wish to belabor all of us, but one most important point I want to say in support of His Excellency the Governor. Tulikuwa na governor huko Homa Bay kwa maneno ya Devolution Conference. Tulikuwa na yeye kwa panel na governor akazungumza initiative zake hapa, mambo ya skilling, kusaidia vijana hapa na hapa. Na mimi nataka nisisitize vijana wenzangu. I don't know what the transition rate hapa iko ya kutoka form 4 kuingia university, lakini mimi nataka ni encourage. Kama ulipata nafasi ya kwenda university na umeenda, we wish you the best na kuombea. Lakini kama hukupata nafasi ya kuenda, please, I want to encourage you, my dear brothers and sisters. The future of this world is technical. Ukipata nafasi ya kuingia TVET, ukipata nafasi ya kuingia vocational training, tafadhali enda na moyo mmoja. Enda ukapate ujuzi, hiyo ujuzi itakusaidia. Na hata wale wameenda university na mmegraduate, wakati unangojea nafasi itokee, pia it pays to get some skill so that at least you have something which can keep you busy before you wait for this opportunity. Mimi nataka niwaambie Kenya imebarikiwa. 75.1% of our population is below the age of 35. Wakati continent nyingine ziko na wazee 90% na vijana 10%, sisi tuko na vijana 75.1%. We must use our youthful population as a resource for the development of our country. And in order for us to do that, our young people must always cut a niche for causes in the technical sector. Japan leo hii nilikuwa nasoma nikija hapa kuhusu Japan. Japan imeendelea sana. Japan iko na aging problem. Wameongeza retirement age. Hapa kwetu retirement age ni 60, si ndio bwana sisi? Japan wameongeza miaka ili watu wabaki kazini wasiache kazi mapema kwa sababu hakuna vijana wa kufanya kazi. Wametengeneza robot ili kureplace wale vijana ambao hakuna. Lakini as of today they still need more than 40 million people to be able to replace the missing personnel in their workforce. Wameongeza miaka, wametengeneza robot tena bado. Ndio maana vijana wa taifa la Kenya tunasisitiza kwamba mfanye skills ili kupitia mkulima majuu, kupitia hii kazi majuu ya labor mobility, tuwasaidie mzidi kuendelea. Ndugu zangu, sitaki kuniongee zaidi ya hapo. Nataka niwapongeze zaidi Mheshimiwa Gavana na kushukuru kwa sababu ya kutualika. We don't take it for granted. Na mimi kama PS wa youth, huyu dadangu Truphena pia nataka nijiunge na wenzangu nimwekee shilingi 100,000 ya kumpongeza. Na nikimaliza pia nimeona mtoto ambaye mimi amenigusa moyo sana. Mtoto mdogo nimemwona amefungwa bandage mbili, kumaanisha she is immobile, lakini sijui ni mamake ama ni nyanyake amekuja na yeye, ni mama eh? Amekuja na yeye na mimi nimekaa hapa kasikia moyo umenigusa sana. Na mimi naamini kabisa in this world mtu ambaye anapitia changamoto kama hizi pia Mungu humwekea sehemu maalum na akaenda na akakuwa mtu mkubwa sana. Kwa hivyo pia mimi nami kumsupport, nitamsupport na vitu viwili. Kitu ya kwanza nitamsupport nayo ni kuchukua namba yako. Ni sawa sawa? Nitachukua namba yako ili niweze kufuatilia nijue mahali pia mimi nami nitakuwa na mchango katika maisha yake. Lakini pili kwa leo nitakupa pia 10,000 za kumsaidia huyu mtoto. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.